Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na beki mwenye roho mbaya kipindi hiko alikuwa anaitwa hivyo, ni Jembe Ulaya, Bakari Malima. Bila shaka ukilisikia hili jina litakuwa sio geni masikioni mwako. Niko naye hapa kuzungumza mambo mengi kuhusiana na soka, hasa kwa upande wa dabi yao ambayo inachezwa hapo siku ya Jumapili, lakini kubwa zaidi ni kwamba Young Africans iko katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia kwa upande wa Simba ni shirikisho barani Afrika zinakwenda kumenyana timu hizo zikiwakilisha Tanzania. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Muksini Kimonje. Jembe Ulaya Bakari Malima, beki katili.
Ya.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Uko safi?
Niko safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana, sisi kama PMTV hii ni mara ya kwanza tunakuwekea kamera na kipaza chetu hapa. Tumefurahi sana.
Hata mimi nafurahi sana, nashukuru sana.
Ndio.
Mmekuja kipindi mwafaka.
Bwana, hili jina la Jembe Ulaya, alafu kuna jingine linaitwa beki katili wa kipindi hiko. Bwana, hili jina ilikuwaje mpaka ukapewa beki katili?
Ujue kwa kipindi kile kwa kweli kulikuwa kuna wachezaji hatari. Sasa ujue bila kuwa na ukatili ndani ya mchezo kila saa mnaweza mkawa mnawauzi wapenzi wenu yani. Maanake ujue maanake ngoja nikwambie, umesikia mwanangu, ujue kwa kipindi kile labda mnakutana na wakina Edward Chumila, wakina Nteze John Lungu, mnakutana na wakina Gebo Peter, mkienda labda huko Mwanza sijui mnakutana na wakina Msonga Rashidi, mnakutana na yani wachezaji ambao walikuwa ni mahiri haswa yani.
Sasa bwana, wewe ulikuwa zaidi sasa. Tuzurungu.
Sasa ujue bila kuwa katili, ujue sometime mnaweza kila siku mkawa mnakosa hela, na kipindi kile ujue tulikuwa tunacheza kwa gate collection.
Ndio.
Msiposhinda mpati chochote, mkifungwa ndio hivyo tena yani.
Hampati chochote. Alhamdulillah.
Sasa ujue bila kuwa na ukatili ndani ya uwanja mnaweza mkawa mnaambulia patupu kila mechi yani.
Hivi hilo jina la mimi beki mwenye roho mbaya, ukitazama ligi hii ya 24-25, nani ambaye pengine unamuona anakaribia hilo jina lako la beki katili?
Ni ukija kuangalia ni wengi wanajitahidi, lakini katika baadhi ya wachezaji ambao wananifurahisha Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Baka kwa kweli ananifurahisha sana. Yaani ukiondoa kipindi cha nyuma hapa alikuwa Cannavaro, lakini Baka kwa kweli ananifurahisha kweli. Yaani unaona kabisa kwamba yule anacheza yani mpira kazi.
Kwa huku kuna beki kitasa sasa hivi, alafu kuna beki katili.
Ndio hivyo tena.
Hatari sana. Nataka kufahamu kipindi ambacho unacheza soka, nini ambacho unaona sasa hivi hakipo kwenye ligi hii ya NBC 24-25?
Ujue kwanza huwa sipendi kufananisha nyakati. Ujue nyakati zetu na hizi ni tofauti. Nyakati zetu zilishapita, sasa hivi kuna nyakati hizi zilizokuja. Lakini kikubwa zaidi ujue kwa nyakati zetu zile asilimia karibia 98 au 99 ilikuwa ni wachezaji wazawa. Si kwamba wachezaji wa nje walikuwa hawaji, walikuwa wanakuja, lakini sasa wanawakuta watu wako sawasawa. Maanake labda unakuja Tanzania unamkuta Lunyamila yuko kwenye fomu, unakuja Tanzania unamkuta Nteze John Lungu yuko kwenye fomu, unakuja Tanzania unamkuta Zamani Mogela Golden Boy yuko kwenye fomu. Wenyewe walikuwa wanabadilisha njia yani, lakini sema ujue kila kitu na wakati wake, na kipindi kile ujue kama milango ilikuwa vile imefungwa, hata wachezaji kutoka nje ilikuwa kidogo ngumu na masponsa ilikuwa kidogo wachache, lakini kwa sasa hivi bahati nzuri tunashukuru mpira wetu, masponsa wengi, milango ya kwenda nje iko nje nje. Kwa maana hiyo hata sasa hivi kidogo unaweza ukasema wachezaji wa nje wameleta chachu yani kwenye ligi yetu kuwaamsha hao wachezaji wetu wa ndani. Sasa kinachohitajika ni wachezaji wetu wa ndani sasa kuamka na wenyewe kufanya kazi.
Hivi kuna pressure gani kucheza timu hizi mbili, Simba na Yanga? Umecheza timu zote mbili.
Ni pressure moja kubwa sana yani. Ujue kwanza, ujue hizi timu huwa soka lina matokeo matatu, lakini kwenye hizi timu wanataka tokeo moja tu, ni ushindi tu. Hawataki mambo ya draw, hawataki mambo ya kufungwa. Sasa inatakiwa ni nyie wenyewe wachezaji yani. Mnayatafuta vipi hayo matokeo ya ushindi yani. Ndio maana unakuta yani hizi timu ikifungwa mechi ya kwanza ya pili, ujue kwa miaka ile kama sisi unaweza ukasikia timu mara imetekwa, mara uongozi umepinduliwa, mara mnamuishie huko huko shamba la bibi, maana klabu pale watu wanatayarisha kabisa bakola yani.
Sawa.
Hao watu wataki warudi hapa nani klabu hapo, waishie huko huko, wapitilizie huko huko. Lakini sema tu ujue sasa hivi kidogo nyakati zimebadilika, lakini pressure bado ni kubwa sana yani, timu zinapopata matokeo sio ya kuridhisha.
Kubwa mno. Uliweza vipi sasa kuimudu hiyo pressure?
Ujue bahati nzuri, ujue kwa kipindi kile, ujue kwanza sisi wenyewe wachezaji tulikuwa, ujue baada ya mazoezi ya mwalimu, sisi kama wachezaji tulikuwa tunakaa. Maana ujue kulikuwa hakuna masuala ya mishahara. Kwa maana hiyo wachezaji wenyewe kwa wenyewe tunakaa, tunaambiana kabisa, jamaa, ili tupate pesa, maana viongozi wametuahidi labda tukishinda tunapata 60%. Mkifungwa hamna kitu, mkidraw labda 10%. Sasa hapo asilimia kubwa ni asilimia nzuri ni ipi? Ni hiyo asilimia labda 60. Mkishinda ndio mnapata chochote. Na mkiingia uwanjani tulikuwa kitu cha kwanza kabisa kuangalia ni majukwaani. Tukiona ni uwanja umejaa, tunajua sasa hapa hii jama pesa. Tupate matokeo ili tuchukue hela. Pamoja ujue ilikuwa sio hela nyingi sana, lakini ilikuwa alhamdulillah, ndio ilikuwa riziki yetu yani.
Nataka kufahamu hapo hapo, kipindi kile mnafunga Yanga inamfunga Simba mara tatu mfululizo, ulikuwa tayari ushatoka Simba kwenda Yanga ama ulikuwa Yanga?
Mimi ujue kwanza nimechezea Yanga muda mrefu sana. Simba nimechezea kipindi kifupi sana yani. Na bahati nzuri ujue mimi muda mrefu ambao nilikuwa Yanga Afrika tulipata matokeo mazuri yani. Nakumbuka ni mechi kama mbili nikiwa Yanga ndio tulipoteza kwa Simba. Tena alikuwa anatufunga huyu Dua Saidi, lakini mechi ya tatu tukampangia mikakati. Dua Saidi tulimtoa nje ya uwanja kama dakika ya 20 hivi, akapelekwa Bugando akawa amezimia kama masaa 8 hivi. Na toka Manake ujue Dua Saidi kipindi kile alitufunga kama mara mbili.
Masaa 8.
Sasa kila akiojiwa anasema kwamba Yanga ni kama mwembe wangu wa uwani. Sasa ujue yale maneno kwanza yalikuwa yanatutia njaa. Maanake ujue ukifungwa Yanga ukifungwa na Simba upati kitu chochote na una hata jeuri ya kusema bwana tunaombeni hata maji ya kunywa. Viongozi kwanza utawaambia nini? Sasa ujue Dua ametufunga kama mara mbili na akawa akiojiwa ojiwa anasema me Yanga ni kama mwembe wangu wa uwani. Sasa bahati nzuri ikaja mechi Yanga, viongozi wetu wakasema hapa Dar es Salaam kuna figisu figisu, uwanja wetu wa nyumbani itakuwa CCM Kirumba. Kwa hiyo mechi yetu ya nyumbani ikawa CCM Kirumba. Sasa Dua baada ya kuhojiwa akasema me Yanga au ni kama kawaida yangu.
Mwembe wa uwani.
Sasa yale maneno juu yalituuma sana sisi wachezaji wa Yanga. Sasa bahati nzuri na viongozi kipindi kile wakafanya mikakati. Lunyamila alikuwa ameenda Ujerumani kwenye trial. Viongozi wakafanya mipango, Lunyamila akarudi. Sasa Lunyamila ujue alivyorudi na sisi wenyewe wachezaji pale ujue morali ikaongezeka maradufu yani. Maana kuja kuangalia Lunyamila alikuwa nje, kaja kwa ajili ya hiyo mechi. Sasa basi tukapangiana mikakati. Ujue mimi nilikuwa nacheza center back. Lakini siku hiyo mwalimu akasema, Malima, ili hii mechi tucheze vizuri itatakiwa ucheze fullback namba 2. Ucheze na Dua Saidi. Hakikisha Dua Saidi asizunguke yani. Nikamwambia hilo limekwisha yani. Ndani ya dakika 20 tumeingia uwanjani pale, Dua Saidi alipelekwa Bugando. Akawa amepelekwa Bugando, alizimia pale pale uwanjani, kukatokea ni mtafaruku kama dakika 10 hivi mpira umesimama, ilikuwa ni vurugu yani. Baadaye mambo yakaenda sawa, basi game ikaendelea, tukawa tumewapiga Simba goli 2-0. Goli la kwanza alifunga Lunyamila, la pili nikawa nimefunga mimi yani. Sasa ujue kuna muda ubinadamu unakurudia yani. Sasa ujue paka tunatoka kwenye ile mechi tukawa tumepata taarifa bado Dua Saidi amezimia, yuko Bugando. Sasa ujue mimi kiasili nyumbani kabisa ni Mwanza. Kwa hiyo sikuwa hata na hamu ya kwenda nyumbani yani. Nikawa na ukija kaangalia Dua Saidi baba yake alikuwa askari. Hapo nilikuwa nafahamiana naye sana hapa shamba la bibi tukikutana naye yani. Alafu naye alikuwa ni Yanga ile mbaya. Sasa mawazoni mwangu nilikuwa najiuliza, sasa kama Dua Saidi atakuwa amefariki, nikirudi Dar es Salaam mzee wake atamwambia nini? Lakini nashukuru Mungu, kwenye saa 7 usiku hivi zikaja taarifa kwamba Dua Saidi amezinduka, na mimi kidogo pale nikapata afueni.
Alhamdulillah.
Sasa wenzangu jua walikuwa wameenda kujirusha, na mimi ikabidi sasa niunge.
Uunge.
Kwa
Baada ya kusikia taarifa njema.
Baada ya kusikia kwamba Dua Saidi amezinduka sasa hivi kidogo hata macho nini anaweza hata akatambua anaoingia na kutoka yani. Kidogo na mimi nikapata afueni, ikabidi niunge sasa kwa wenzangu kwenda unajua tena ujana.
Ujana ndio. Kuna mechi moja ulikuwa uko benchi pale wakati ulikuwa Simba ulikuwa uko benchi, lakini Yanga walifanikiwa kufunga, wewe ukanyanyuka benchi ukajisahau ukashangilia, ilikuwaje?
Ujue ile mechi, ujue mimi niliondoka Yanga kimizengo mizengo, niliachwa dakika za mwisho. Ujue Yanga nimeichezea muda mrefu. Sasa kulitokea figisu figisu za hapa na pale. Kuna baadhi ya viongozi kama wawili hivi dakika za mwisho kabisa wakalikata jina langu. Sasa Simba wakawa wameipata hiyo taarifa mapema. Kwa maana hiyo Simba wakanisajili, nikajiunga na Simba, basi nikaanza kucheza game zao na Simba. Nikaanza kucheza game na Simba. Sasa ujue kuna mechi ya kwanza tumecheza nikiwa Simba, tumecheza na Yanga, tulishinda goli 2-0, alifunga Steven Mapunda zote Garincha. Sasa game ya pili ya marudiano kidogo ujue Simba hawakujiandaa vizuri. Sasa mimi ile mechi ujue Kibadeni, mwalimu wetu alikuwa Kibadeni, King Kibadeni. Kibadeni alikuwa anaipanga timu yake siku 4 au 5 kabla ya mechi kuanzia mazoezini. Sasa akawa mimi amenipanga kwenye timu itakayoanza. Sasa mimi siku moja kabla ya mchezo nikamwambia mwalimu, mimi naomba hii game nisicheze. Kibadeni akaniambia kwa nini? Nikamwambia bwana mwalimu, ujue mimi nimechezea Yanga Afrika muda mrefu. Alafu hii mechi maandalizi yalikuwa sio mazuri. Sasa ujue ikitokea timu imepoteza, ujue na miaka ile watu walikuwa wako lazi kuja hata nyumbani kwako kukufanyia vurugu. Sasa ujue nikawa na wasiwasi kwamba mimi pamoja niko Simba, lakini ujue nilikuwa siaminiki. Huo ndio ukweli. Nilikuwa siaminiki kabisa, yani hata viongozi wale
Mapenzi na Simba inaonekana huna kabisa.
wapenzi wa Simba, hata viongozi walikuwa wakija, unaona kabisa yani mimi naonekana kama vile nipo tu kama pale shushushu yani.
Unawachora.
Lakini walikuwa hawana kabisa imani na mimi. Sasa ile mechi baada ya kumkatalia Kibadeni nisicheze, Kibadeni akawa amepeleka maneno vinginevyo kwa viongozi kwamba mnatuletea wachezaji mamluki kutoka Yanga, angalia mechi kama hii muhimu, anakataa kucheza. Sasa baadaye viongozi wakawa wamekuja wameongea na mimi, nikawaambia maandalizi sio mazuri, timu ikipoteza mimi naogopa maisha yangu yani. Sasa bahati nzuri au mbaya, viongozi wakalipeleka kwa Mo Dewji. Kipindi kile unajua bado mdogo mdogo, anaisaidia Simba lakini tofauti kama sasa hivi.
Mdogo mdogo.
Sasa na wenyewe kidogo walikuwa ujue wanamheshimu. Kila lolote likitokea wanalipeleka kwake. Sasa bahati nzuri Mo akawa ameniita. Tukawa tumeenda kule ofisini kwake Morogoro Road. Nikawa ameniita pale ofisini kwake, inakumbuka ilikuwa Ijumaa jioni. Akaniuliza, Malima, nasikia bwana hii mechi hutaki kucheza. Nikamwambia bwana ni kweli hii mechi maana imekuja sehemu sio nzuri. Maana kwanza timu maandalizi yalikuwa sio mazuri. Mimi kwa maana hiyo naogopa timu ikipoteza, naogopa ni kwa kweli kuhatarisha maisha yangu. Maanake ujue mimi nimechezea Yanga muda mrefu na mpira ujue lolote linaweza likatokea uwanjani. Sasa magoli yakiingia lawama zote najua zitakuja kwangu. Yaani nashukuru sana ujue Mo alinielewa.
Alikuelewa.
Akawa amewaita viongozi wa Simba pale akawaambia bwana Malima muacheni na maamuzi yake. Hii game asicheze. Na kweli mimi sikucheza ile game. Sasa ujue kwa miaka ile hata wachezaji ambao tulikuwa hatuvai tulikuwa tunakaa kwenye benchi pale.
Kwenye benchi.
Shamba la bibi. Maana ujue uwanja ulikuwa unajaa mpaka barabarani mule. Kwa maana hiyo hata sisi wachezaji wa sabu ambao hatujavaa kabisa tulikuwa tunakaa barabarani. Sasa nakumbuka ile game imeanza, Yanga wakawa wamepata goli la kwanza. Kibadeni alikuwa kwenye touchline pale anaongea na wachezaji ndani ya uwanja. Simba baadaye nani Yanga baadaye wakaja wakapata goli la pili. Sasa wakati Kibadeni ametoka pale kwa jazba kwenye touchline anarudi kwenye benchi, mimi nilikuwa napiga story na jamaa hapa. Ujue nilikuwa kama nacheka yani. Sasa bahati mbaya Kibadeni yani sura yangu na yake zikagongana, mimi nacheka.
Zikagongana.
Halo, Kibadeni alitoa maneno makali sana. Baadaye akasema yani angalia wachezaji mamluki kama hao tunafungwa sisi goli, yeye anacheka.
Anacheka.
Sasa ujue na kipindi kile kama nilivyokuambia, ujue paka wapenzi walikuwa wanakaa barabarani. Sasa ujue kundi la watu wa Simba pale wakawa wameniangalia mimi. Ujue niliomba ardhi pale ipasuke yani.
Uingie ndani.
Nakumbuka ujue kuna jamaa mmoja alikuwa ni mlemavu, alikuwa na gongo lake. Yani alinyanyuka kama vile kutaka kuniataki. Sasa nashukuru baada ya hali kutulia kama dakika moja hivi, mimi pale nikaja nikachoropoka. Nikaondoka moja kwa moja, sikukaa uwanjani, nikaenda paka nyumbani yani. Ile gemu Simba wakawa wamepoteza goli mbili.
Sawa sawa.
Goli mbili. Sasa nakumbuka ambapo timu ilikuwa inatakiwa kambini, maana ilikuwa Jumamosi, timu ilikuwa inatakiwa kambini tena Jumatatu. Baadaye nikaja nikamuuliza Mapunda ambaye ndio nilikuwa naye karibu, nikamwambia bwana timu vipi? Akasema timu tunarudi kambini Jumatatu. Jumatatu mimi nilivyo chukua begi langu kwenda kambini, meneja akaniambia bwana uongozi umesema usiingie kambini.
Usiingie kambini.
Ikabidi nimfuate Kibadeni. Maana ndo alikuwa mwalimu wetu. Nikamfuata Kibadeni, nikamwambia mwalimu, nimepata taarifa kutoka kwa meneja kwamba sihitajiki kambini. Kibadeni akasema sasa ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Pale sikujibu kitu chochote yani. Ikabidi nichukue begi mimi mpaka nyumbani yani.
Uondoke.
Bahati nzuri nafika ujue nyumbani, nimekaa siku ya kwanza, ya pili nikapata taarifa kwamba naandaliwa barua ya kusimamishwa. Sasa nashukuru siku kama ya nne nikapata message kutoka kwa Hasani Afifu, alikuwaga kocha mchezaji wa Simba. Akawa amenitumia message kwamba nikaonane naye nyumbani kwake Mnazi Mmoja. Basi nikaenda Mnazi Mmoja, tukaongea na Hasani Afifu, akaniambia bwana vipi, mbona mechi ya juzi sijakuona? Ikabidi nimuelezee situation ilivyokuwa. Afifu akasema bwana, mimi nilikufuatilia mechi za nyuma, mimi kwa sasa hivi niko Katari. Kwa hiyo nakuhitaji kwenye timu yangu ya Katari. Uko tayari? Nikamwambia mwalimu, ongea na viongozi. Basi bahati nzuri Afifu ujue ni mtu ambaye anaheshimika pale Simba. Kaenda kuongea na viongozi wa Simba, viongozi wa Simba wakamwambia hata sasa hivi ukimuhitaji mchukue, tulikuwa tunamwandalia barua ya kumsimamisha hapa.
Wewe mchukue. Sawa sawa.
Basi ndio ikawa safari yangu mimi ya kwenda Katari.
Sawa. Lakini ukitazama Young Africans sasa hivi ina mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Namna ambavyo Young Africans inacheza sasa hivi ni inacheza kwa pressure kutokana na nafasi ambayo yupo kwenye kundi. Unaitazama vipi Young Africans katika mchezo huu? Nafasi yake ya kufuzu robo finali unaiona?
Kwanza kitu kizuri ambacho kinanifurahisha kwa sasa hivi, Yanga imeshaanza kurudi kwenye ile fomu yake tuliyokushaizoea. Baada ya kuteteleka kama mechi 3-4 hivi. Sasa hivi imerudi kwenye fomu yake nzuri, na kikubwa zaidi ambacho yani naufurahia mpira wa Tanzania sasa hivi, ujue sasa hivi upinzani wetu umeshaanza kuhamia kimataifa zaidi, sio humu ndani.
Sio ndani tena.
Sasa kwa sasa hivi Yanga Afrika paka wachezaji wenyewe wanajua kabisa tusiposonga mbele kwenda robo finali, Simba kaenda robo finali, hii nchi itakuwa hapakaliki. Maana wanajua kabisa Simba sasa hivi ana nafasi nzuri ya kusonga mbele. Sasa kilichopo sasa hivi wao na wenyewe kwa kuwa wanataka kuwanyamazisha Simba, nadhani hii mechi itakuwa ni mechi nzuri ambayo wachezaji watahitajika kujitolea kwa jasho na damu ili angalau sasa kurudisha matumaini ya kwenda robo finali. Na nzuri zaidi uje ukija kaangalia sasa hivi performance ya wachezaji kwa kweli wa Yanga inaridhisha. Ukiangalia Mzize amerudi kwenye fomu yake, Aziz Ki amerudi kwenye fomu yake, Chama kama hivi alikuwa majeruhi sasa hivi amerudi. Nadhani kwa sasa hivi sina mashaka sana na Yanga Afrika kupata matokeo mechi ya Jumapili.
Ni beki gani ambaye anakuvutia zaidi kwenye msimu huu 24-25?
Mimi naweza nikasema kuna baadhi ya wachezaji wa Kitanzania kwa kweli wananivutia. Pamoja kuna muda wanaletewa wachezaji kutoka nje, lakini bado wanapambania namba zao na wanacheza. Wa kwanza kabisa ni Ibrahim Bacca, kuna Kapombe, kuna Shabalala, kuna Jobu. Yaani ni wachezaji ambao ukija kaangalia hata wakija professional kutoka nje, mchezaji kutoka nje achukui namba zao kirahisi rahisi yani.
Kabisa.
Sasa ni wachezaji ambao kwa kweli kama hiki kizazi chetu au wachezaji wetu wa Kitanzania wakiiga kutoka kwa hao wachezaji, Nadhani tunaweza tukapiga hatua moja kubwa sana. Manake ukija kaangalia ujue analetwa mchezaji kutoka nje analipwa mapesa mengi, lakini bado wewe unapambania nafasi na unaanza kwenye first 11. Ni kitu ambacho yani kinafurahisha sana kwa Kapombe, Shabalala, Jobu, Baka na wakina Mwamnyeto. Pamoja Mwamnyeto kidogo aliluzi hapa nani, lakini sasa hivi nadhani ameshaanza kurudisha kiwango chake kwenye hali ya kawaida.
Nikikwambia unitajie kikosi chako bora cha raundi ya kwanza, Jembe Ulaya, hebu nipangie kikosi chako hapa.
Hapa naweza
Tuanze na kocha kwanza.
kocha naweza nikaanza na Mecky Maxime.
Na majiji hiyo.
Alafu golini pale naweza nikaanza na Diala. Fullback ya kulia naanza na Kapombe. Kushoto naanza na Shabalala. Center back pale naanza na Jobu na Baka. Mido pale naanza na Aucho. Kulia huku naanza na Nzengeli, Maxi. Kushoto naanza na Mzize. Hapa mido ya juu naanza na Fei. Pale naanza na Zizi. Na naanza na huyu kijana wetu wa nani wa Singida huyu.
Elvis Mwalimu, Fountain Gate yule.
Nani Mwalimu. No, wa Fountain Gate yule.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu yani.
Sawa sawa, hiko ndio kikosi chako bora raundi hii ya kwanza.
Kwa hii raundi ya kwanza yani. Sijajua raundi ya pili itakuwaje.
Sawa sawa. Na mchezo wa dabi ya Kariakoo ya maveterani hiyo, kwanza niambie maandalizi yakoje Jembe Ulaya?
Maandalizi yetu ujue bahati nzuri ni mazuri, na kizuri zaidi ujue sisi pamoja tumeacha mpira kwa muda mrefu, mpira wa ushindani, lakini baadhi yetu wengi wetu bado tuko active kwenye mpira. Bado tunafanya mazoezi na wengine ndio hivi kama makocha, ujue uwezi ukawa kocha wewe ukawa ni kushika filimbi tu, lazima nao ufanye mazoezi. Sasa bahati nzuri wengi wetu bado tunacheza mpira, tunafanya mazoezi. Kwa maana hiyo na uhakika hii mechi yetu ya dabi itakuwa ni nzuri, na bahati nzuri ujue tunakutana age ile ile tuliokuwa tunakutana kipindi kile yani. Maana ukija kaangalia labda kwa upande wa Simba kuna kina Dua Saidi, kina George Masatu, kina Bita Joni, na sisi ukija kaangalia Yanga Afrika ndio wapo kina Lunyamila, kina Idi Moshi, kina Ken Mkapa, kina Banza Shikala. Kwa maana hiyo na uhakika ni dabi itakuwa ni nzuri yani, itakutanisha yani wachezaji tuliokuwa tunakutana kipindi kile, tulivyokuwa tunawatesa wenzetu, na bahati nzuri hao wadogo zetu bado wanaendeleza, na sisi wazee tutataka tuendeleze kile kile yani pale pale, pamoja Mkeyenge anakuwa kidogo wapendi yani.
Pale pale alipoishia. Bwana mzee Yusuf Macho amenong'oneza pale, anasema kwamba wao kwanza wana hasira, mnyama ameumizwa vibaya mno, ana hasira kwanza, anataka kurejesha furaha, yaani ushindi utakaopata anataka kupeleka kwa vijana wao ambao ni sasa hivi wanakiwasha. Ubaya ubwela upo mpaka uzeeni.
Ni ngumu sana maanake ujue kwa miaka ile tulikuwa tunawafunga tunavyotaka. Tulikuwa tunawafunga tunavyotaka, na bahati nzuri hawa wadogo zetu sasa hivi wanakiendeleza kile kile yani. Sasa na sisi hatutaki yani tuwanyong'onyeshe yani wapenzi wetu na wadogo zetu. Tunataka tuendeleze na tupige pale pale kwenye mshono yani. Maanake ujue kama labda wadogo zetu wangekuwa wafanyi vizuri kwenye mechi za Simba, hata sisi ujue labda matokeo yangekuwa mabovu, tungesema ah bwana ndio hivyo. Lakini hatutaki tuwanyong'oneshe wapenzi wetu na wadogo zetu. Tunataka tuendeleze pale pale tulipoishia kama kipindi kile na sasa hivi yani.
Na mzee Yusuf bwana ananiambia bwana nyinyi kamati ya ufundi ipo ya kutosha.
Sisi ujue kamati ya ufundi, ngoja nikwambie, ujue kamati za ufundi Simba ndio huwa waoga sana. Ujue nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa 97 ile au 98, kama 98 au 99 yani. Ujue Simba walifanya sana mambo yao pale shamba la bibi. Sasa sisi wazee wetu ikaonekana kama vile kamati yetu imezidiwa nguvu. Sasa wazee wakajiorganize, wakasema bwana, hawa sisi tuwachanganye kisaikolojia. Tutafute kosta kama mbili, wazee wote wavae kanzu na fimbo, alafu tuingie uwanjani, ule uwanja tuuzunguke kama mara 4.
Sasa ujue kwa miaka ile basi zikawa zime nani costa kama mbili, wazee wamejiorganize vizuri kabisa. Wakawa wameingia pale shamba la bibi, wakashuka wazee kama 60 hivi. Wamevaa kanzu nyeupe na kila mtu ana bakora. Wakauzunguka ule uwanja kama mara 4. Simba kuna muda yani ilibakia kidogo sana wasiingie uwanjani yani. Walivyoingia uwanjani tukawapiga goli 3.
Goli tatu. Walishakuwa na hofu.
Walishaingia hofu yani, wakajua wale wazee wameshamaliza Kumbe ulikuwa ni mkwala tu yani.
kila kitu. Lakini vipi kwenye hii ya Jumapili?
Hapana, kamati ya kwa sasa hivi unajua tunamuomba zaidi Mwenyezi Mungu. Unajua sasa hivi tuko kwenye
Lakini wanasema haya mambo bwana yalianza huko, yani nyinyi ndio mlianzisha.
Ni kweli, unajua kwa ngoja nikwambie, unajua kwa miaka ile kwa mtu akiongea ukweli, kwa miaka ile kamati zilikuwa zinafanya kazi. Lakini unajua kwa sasa hivi tuko kwenye fainali tena. Natakiwa ni tuwe karibu na Mwenyezi Mungu.
Ndio, sasa hivi hamna hivyo vitu.
Lakini kwa miaka ile ilikuwa ni kufuru yani. Ndio maana hata sasa hivi mtu unaweza ukakaa ukasema hivi tulikuwa tunayafanya miaka ile. Lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi nikutakie bwana maandalizi mema kwenye mchezo wenu wa Jumapili na niwatakie kila laheri wananchi.
Haina wasiwasi, njoo ushuhudie, mwambie Mkeyenge aje kwa roho nyeupe, na tutakapowapiga bao Simba avumilie aje tena kutuoji kama mlivyokuja leo.
Avumilie asiondoke mapema. Sawa sawa. Bwana huyo ni Bakari Malima Jembe Ulaya, umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza kuelekea katika mchezo wao ya dabi, wanakwenda kukutana na Simba mnyama. Nini kitakwenda kutokea pale katika dimba la KMC? Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi, lakini bila shaka umeweza kusikia kikosi chake bora cha raundi hii ya kwanza 24-25. PMBet wana habari njema kwako, ingia kwenye website yao ya www.pmbet.co.tz, nenda kacheze pale michezo ya kasino kupitia Royal Win Plus, lakini pia nenda kashushe mkeka wako hapo kupitia Super Royal Sport uweze kuondoka na ndinga aina ya IST. Langu jina ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Muksini Kimonje, nikutakie wakati mwema.